Naomba utuonyeshe bwawa ambazo tumetoa milioni 632. Liko wapi? Nionyeshe bwawa.
Bwawa halijajengwa. Kilichoanza kufanywa
Milioni 600 mmelipa ya nini? Simetoa milioni 632 au hazijalipwa?
zimelipwa milioni 600.
Kwa ajili ya nini? Sasa nionyeshe kazi ya milioni 632 iko wapi ambayo ni ya bwawa. Wewe si ndio ulikuja kuidhinisha?
Naomba nikueleze.
Wewe si ndio ulikuja hapa kwa niaba kwamba huyu anastahili kulipwa, si ndio?
Ndio.
Ziko wapi sasa bwawa? Nionyeshe, nipitishe kazi ambayo inatakiwa ilipwe kwa milioni hiyo 632. Siwezi kukubali kuona hapa kuna jambo baya limefanyika alafu mimi nikae kimya.
Ni sawa unampa mwanamke wako hela ya bando ya wiki, kesho anakwambia hajibu SMS kwa sababu data hana. Maajabu ya karne, tunaumizwa na tuliochagua kuwaamini. Hela iliyotoka kwa ajili ya mradi haiendani hata na nusu ya kilichofanyika. Mamilioni ya pesa kujenga bwawa yameshindwa hata kuifanya ardhi iwe mtaro. Ni hasira na huzuni kwa wakati mmoja, kila mtu anaangalia maslahi yake binafsi. Serikali yetu haina deni, lakini waliopewa mamlaka ni kama wanaishi kwenye dunia yao. Dunia ya kudhani kila uongozi ni wa kula bila kuliwa. Na madudu yasichunguzwe. Video mbaya sana niliyoiona leo mchana. Tusiotamani ifike mbali hata kidogo, inatudhalilisha sana. Milioni 600 ya kodi ya Watanzania kwenye mradi wa aibu isiyozoeleka. Bahati mbaya kila mtu ana maelezo anayoyajua yeye mwenyewe yasiyoeleweka pia. Aweso anauliza mradi wa hela nyingi sana usioendana na alichokishuhudia mbele ya macho yake. Ni kama demu aliyeuza iPhone ya kupewa akaenda kununua Infinix ya mbio. Kama taifa tuna safari ndefu na wale tunawapa nafasi ya kutuongoza. Sio kila mtu ana uchungu na kesho ya Tanzania imara ya Mama Samia.